Ngoja basi. Bana Simba Ulaya mambo vipi?
Bwana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wana Simba vile vile nawashukuru wapenzi na wanachama kwa kuonyesha mshikamano wao leo. Tumemwomba Mungu leo katupa mpira mkubwa sana wana Simba wote leo tumeenjoy. Tumeona ile mipasi leo ilikuwa kama milioni 8 kama na 200,000, wote tumeenjoy kaka.
Maiki chache tulishasemaga, maiki chache tulishasemaga, maiki chache kwenye interview tulishazungumza.
Ndio, kocha mpya ambao na Yanga mmeonekana kumiliki mpira zaidi katika mchezo wa leo, lakini hamjaweza kupata goli Simba Ulaya.
Namlaumu kocha, ujue kocha ni mpya afu ni kocha mwenye viwango vya hali ya juu sana. Mfumo aliochezesha leo kwa jamaa naona kama kawaonea. Mfumo kama huu ulitakiwa tucheze nao kama Madrid au Barcelona. Leo tumeonea jamaa kakangu. Wewe ukiangalia ile kipa muda kamishale, sio kusema muda kamishale, kapoteza kama dakika 25 yani za kulala chini. Aisha akipata yeye kama kawaida anapiga mbele, ukija kwa wale jamaa zetu kipa anachelewesha. Umeona center zangu zote mbili.
Kwa nini alikuwa analala sasa?
Sasa alikuwa anajua kwamba Simba sio kuku na Simba inyati, Simba tuko kamili gado kakangu. Kaka, siku zote nakwambia ni Simba hatari, nyewe mlikuwa mnafanya vitu vya masiala masiala. Leo wote mmeona tumepiga pasi nyingi, mpira mkubwa, mpira mkubwa. Wenyewe kwanza waamini, walikuwa wanataja wachezaji wao kwa majina. Si kuna Aucho, si kuna Bangala, si kuna Mayele. Leo wapi kaka? Kwisha habari yao. Kaka Simba kaka hatari. Udadadeki Simba hii. Hakuna timu yote katika Afrika sasa hivi ambayo inaweza kufananisha na Simba Sports kaka.
Najua wewe uliwahi kuongea, unaongea sana na Inonga rafiki yako Fiston Mayele kamweka mfukoni, wakati anatoka anauliza yuko wapi.
Yaani wale wote walikuwa piskali wale.
Isitoshe sisi baada ya kusikia la Kongo maana wamesajiliwa kule Kongo, Babla Gonzalez CEO wetu wa Simba Sports Club ambaye leo alizuiwa kuingia uwanjani, sijajua sijui kwa sababu gani za kumzuia, lakini yule sisi CEO wetu na tunamkubali na tunamwamini, lolote analosema sisi huwa tunamsikiliza. Baada ya kujua wale wameleta Kongo wa Kongo wa Kongo, tukawasiliana na Mkongo mmoja yuko kule, akatupa jibu kwamba nyie fanyeni mnavyoweza, mchukueni Inonga atakusaidieni kila kitu. Na leo tumeona kawakaba wa Kongo wote hamna kitu, hamna Mayele, hamna si Bangala, hamna si nani, yani kwisha habari.
Zote zimekuwa piskali.
Simuona kamtoa mpaka nje, kahakikisha yuko kweli anatoka kudadadeki. Kaka, hii Simba mimi nachokuambieni siku zote hakuna timu yote ambayo inatuweza. Tuko vizuri, tumekamilika kwa idara zote. Wana Simba mshikamano tumeuona. Leo mipasi kama mlioona, tumeenjoy ile, tumeenjoy. Timu tumeiona. Napongeza sana sana wachezaji wangu, wamejituma, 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 wamejituma.
Bernard Morrison unamzungumziaje performance yake katika mchezo wa leo ambavyo the way alivyocheza?
Bernard Morrison ni mchezaji mmoja hatari sana, anajua sana mpira, leo kawakera wote tumeona. Ukija kumwangalia yule ambaye mimi nimempa jina la General Medi Kagere, tumeona shughuli yake. Ukija ukiangalia Kibu Dennis ambaye nimempa jina la B2 Bomba, ile silaha kivita. Yani tumecheza vizuri. Na huyu Mwilu kaka, si umemuona alivyoingia dakika chache tukaingia. Ukija Jonas Mkude ambaye hatumiki leo cha aina yoyote sasa hivi, shughuli zake yote tumeona. Wana Simba kwa kweli tumeenjoy, tumefurahi kama hivyo tumeona jamaa zetu bado wako uwanjani hawaamini kaka.
Upande wa Juma Shabani ambaye na Morocco tunaona leo kwamba Zimbwe pamoja na Dilunga walikuwa na performance bora sana katika mchezo wa kwanza, walionekana kuwasumbua zaidi.
Ila Juma Shabani hamwezi
Unazungumziaje uwezo wao leo?
Juma Shabani nilikwambieni siku zote yule hamna kitu, ndio maana sisi tulimuona hatufai. Sikwambia siku zote yule migurubaja hana uwezo wa aina yote, leo kaonekana hamna lolote. Wale sana sana Wakongo waliowaleta wale ni wanamuziki. Nafikiri wewe ukiwafuatilia wale mara nyingi tu utakuta wanacheza cheza muziki, mara wanapiga piga hivi, mara vile, wacheza cheza muziki. Hawakuja kwa ajili ya mpira. Sisi timu yetu ya Simba Sports tungeona kwa ajili ya mpira.
Wangekuja kwa ajili ya mpira,
Walikuja kwa ajili ya mpira, tumemwona ule Mkongomani center wetu. Yule kaja kwa ajili ya mpira. Tumeona wachezaji wake kawa kaba wote, alikuwa anakaba mpaka kivuli cha Mayele, unafanya masiala kaka.
Wamekuja kutambulisha bendi zao wao.
alikuwa na kaba maana yake alikuwa ameona Mayele tupo
Mpaka kivuli cha Mayele leo. Yule hatari. Mpaka kivuli hatari.
na majirani zako, unawaambia nini majirani zako?
Nachoambia tu majirani zangu wajipange kwamba Simba ni timu kubwa, imeonekana kabisa sisi ndio tunaocheza mashindano ya kimataifa. Kama kawaida sisi tunaendelea kupanda ndege, wao wataendelea kupanda matembele, na matembele akichanua atakuwa na wanakula chukuchuku bila kiungo cha aina yote. Sisi ndio Simba kaka. Simba hatari.
Zidane
Zidane na mlatizo tatu wanajua Simba sio kuku na Simba hajatiwi. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Leo wenyewe wameona sisi hatari kaka. Ndio baba. Na yote kwa yote tumehuzunika wachezaji wangu wa kucheza ile kwa raha baada ya kusikia Babla Gonzalez kazuiwa. Hawakuenjoy, walicheza, ndio maana kama Babla angekuwa hapo uwanjani leo wale walikuwa wanakula hata tano kaka. Uhakika ni kuwa nao.
Usiku mwema.
Pamoja pamoja kaka. Pamoja pamoja.